Wananchi mkoani Katavi wameshauriwa kutumia mahakama kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kufungua mashauri yao ili kuweza kuokoa muda pamoja na fedha. Hayo yamesemwa na hakimu mkazi mfawidhi Gway Sumaye alipokuwa akizungumza na Mpanda Media, ndipo alipoeleza faida za kutumia mahakama kwa njia ya mtandao na kutoa wito kwa wananchi kutumia mfumo huo ili kuweza kuokoa muda wao pamoja na fedha.
Wananchi watumie TEHAMA zaidi kuliko ili kuokoa muda wao wa kazi wa kutembea hadi huku. Na kama mnavyoona mkoa ulivyo, wilaya ziko mbali na wananchi wanapoteza muda mrefu kutembea. Kwa mfano ukitoka wilaya Tanganyika kule mpakani kufika hapo, huwezi kuja leo na kuja kutoa ushahidi. Ina maana lazima uje, kama kesi ni kesho, leo ndio utatoka kule ulale. Asubuhi ndio uje mahakamani utoe ushahidi na itabidi ulale kwa sababu hakuna namna ya kurudi. Sasa siku tatu napoteza. Lakini akitoka kule akaenda mahakama ya wilaya pale inakuwa ni rahisi, kwa sababu watakwenda, tutamsikiliza akiwa huko huko. Kwa hiyo atakuwa amepunguza muda mrefu na pesa zake za kutembea. Kwa hiyo ninawasihi wananchi aidha wajiunge na hizi mitandao ya kimahakama kwa kutumia simu janja kwa wale wa kesi ili kuokoa muda wao na pesa zao.
Na hapa Hakimu Gway anaeleza idadi ya kesi walizozisikiliza kwa njia ya mtandao.
Kwa takwimu za mwaka jana 2024 tumesikiliza kesi nyingi kwa mahakama ya hakimu mkazi. Tumesikiliza karibu kesi 30 na kuendelea kwa msimu wa mwaka mzima. Na hii inahusisha pia na kesi ambazo za mahabusu, watu walioko mahabusu. Kwa hiyo kwamba mahabusu sasa hivi hawaletwi mahakamani.
Hakimu Gway ameeleza namna huduma hii ya TEHAMA itakavyowafaidisha hata wale ambao hawana simu janja na kwa yale maeneo ambayo mtandao unasumbua.
Ni kweli tunapotumia TEHAMA tunatumia simu janja pia kwa wadau kupata taarifa za kesi zao. Na kama mtavyojua kuna wilaya zetu ziko wilaya mbili, tukiacha hii ya Mpanda, wilaya tatu pamoja na hii ya Mpanda, kuna Mlele na Tanganyika. Kwa hiyo kwa wale wenye simu janja wanapata taarifa wakiwa kwao nyumbani kabisa, moja kwa moja, kwa sababu zile namba za mawasiliano zipo kwenye mtandao wetu wa mahakama. Lakini wale ambao hawana namna wanaenda kwenye mahakama za wilaya husika badala ya kuja hapa. Wanaenda kwenye wilaya, tunawalinki na mtandao. Kwa hiyo wanapata taarifa za kesi pia. Mashahidi hawafiki huku, wanaenda kwenye wilaya au nje ya mkoa, wakiwa wa Dar es Salaam, Arusha, Moshi, wanaenda kwenye mahakama yoyote ile ya wilaya, ya mkoa na hata mahakama kuu, wanatuunganisha nao, tunawasikiliza, hawaji huku. Tumesikiliza mpaka mashahidi kutoka Zanzibar mwaka jana, hawawezi. Kwa hiyo tumeona manufaa ya TEHAMA, mtu atoke Zanzibar mpaka huku na kurudi ni hela nyingi. Kwa hiyo ya haji huku anakwenda kwenye mahakama na kutuunganisha sisi na tutamlinki na linki ya mahakama hapa, tutamsikiliza huko huko, hawezi kuja huko. Kwa hiyo tumeokoa pesa nyingi sana pamoja na yeye kutembea muda wake wote.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi akiwemo Salim Zozo na Martin Juma wamesema usikilizwaji wa kesi kwa njia ya mtandao utawasaidia watu wanaoishi mbali na mahakama.
Hilo naliona kwangu mimi mwenyewe. Nashukuru sana serikali yetu kwa ajili ya kulikumbuka hilo, kwa maana itatusaidia sisi ambao tuko nje na tuko mbali ya maeneo ya mahakama.
Linaturahisishia gharama. Aidha muda mwingine ulikuwa unahitaji kwenda kufanya kazi zako zingine, inakubidi usiende kufanya zile kazi, uende mahakama. Aidha hapa mahakama ya kanda haipo, takiwa uende Sumbawanga. Sumbawanga kule tayari kumesha kuhitaji gharama, nauli, kula, kulala. Ila ukirudi kwa njia ya kimtandao inakuwa imekurahisishia hizi kazi utafanya Kama kawaida, alafu labda unaweza ukachukua muda kidogo tu, labda wa nusu saa au robo saa, ukajibu kesi kimtandao.
Martin Juma anaeleza tofauti kati ya kusikiliza kesi ukiwa mahakamani na kwa njia ya mtandao.
Kwanza inakupa ujasiri hata wa kujibu zile kesi, kwa sababu muda mwingine unapokuwa mahakama unaweza kukutana na vitisho. Kuna maswali mengine ambayo ulikuwa umeshayapanga utayajibu vipi ukashindwa kuyajibu, ila kwa kimtandao unakuwa una ujasiri fulani ambao unaweza ukakusaidia kujibu.
Kutoka hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Mpanda Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.